Wanafanya kazi katika mitandao. Kampuni iko Marekani, lakini vijana wanafanya kazi hapa Kenya. Mumesikia Vice Chancellor. Huyu Vice Chancellor amenisaidia leo sana. Mumesikia yeye mwenyewe akisema mambo ya digital infrastructure. Ukienda every university, ukienda every KMTC, ukienda every TVET institution, Jitume Center, ICT hubs, pale tumeweka mtandao ya kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata ajira ile inaitwa digital jobs, na inaendelea in every part of Kenya. Kuna vijana wanapata madola wakifanya kazi ndani ya kompyuta hapa nyumbani, wanafanya kazi kampuni iko Marekani, iko Ulaya, iko wapi. Jambo la tatu tukasema ili ajira ipatikane, pia tupange kitu inaitwa overseas job employment. Leo nikiongea na nyinyi hapa, tuko na vijana zaidi ya 580,000, 580,000 young people wanafanya kazi Marekani, Ujerumani, UAE, Qatar, sehemu tofauti tofauti. Kwanza nilikuwa Qatar last year mwisho. Vijana zaidi ya 15,000 wa kutoka Kenya wanafanya kazi pale. Na tumeweka mpango, wale ambao hawana pesa ya tikiti tunawalipia. Wale ambao hawana mambo ya passport tumereduce. Ile passport ilikuwa inangojewa miezi 3, sasa inachukuliwa kwa siku 3. Unapata passport, unaenda unafanya kazi. Nyinyi mnanielewa? So hivyo ndivyo tutapiga hatua ya kubadilisha taifa letu. Na nimesema haya machache kwenu, niwakumbushe nyinyi kama Wakenya. Mungu ametutoa kiwango moja, ametuweka kiwango ingine. Lakini nimesikia kijana Nicholas huyu amesimama hapa. Nicholas amesema anataka vijana wa Kenya wapate ajira. Amesema vijana wa Kenya wapate uwezo wa kuweka chakula mezani na kujisimamia. Ni kweli ama si kweli? Yes, and that is what we must do. Ndio nimesema hivi, tumetoka pale tumefika hapa, lakini hatujafika mahali tunatakikana tuwe. Kenya haipaswi kuwa mahali tuko leo. We are supposed to be a wealthy, prosperous nation. Tuko na uwezo. Sikizeni marafiki zangu, na munisikize kwa makini. Tuko na uwezo kama taifa ya kuwa na ajira ya kutosha ya vijana wetu. Tuko na uwezo wa kuzalisha chakula mpaka tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya. Mtu asilale njaa tena. We have the capacity. We have what it takes. Na ndio sababu hiyo, kama kuna mtu ambaye alikuwa na taswishi ya vile Kenya inaweza kubadilika, miaka 4 imepita, tumebadilisha kilimo, tumebadilisha mambo ya matibabu, tumebadilisha mambo ya ajira, tumebadilisha mambo ya masomo, na inawezekana hii nchi yetu ya Kenya ambayo kwa sasa imewekwa mahali inaitwa lower middle income, we must become an upper middle income economy in the next 10 years. And we must progress into a higher income economy subsequently. Nyinyi mnanielewa? Inawezekana. Mimi niko na imani ya kwamba nchi yetu inaweza kupanda hiyo hatua ingine.
Na ndio nimesema Kenya yetu hii ni nchi ambayo ni ya demokrasia. Tuko na uhuru wa kusema, tuko na uhuru wa kufanya ile tunataka, tuko na uhuru hata saa zingine tunapitisha mpaka tunatumia kwa matusi. Tuko na uhuru ya kupiga kura kwa mtu ambaye tunataka. We are a robustly democratic country. Tulimfukuza mbeberu ndio tuwe taifa huru, lakini hatukumfukuza mbeberu tuwe nchi huru na tuendelee kukaa kwa umaskini. Hapana. We are supposed to move. Tuwe nchi huru, nchi ya demokrasia, lakini pia nchi tajiri yenye iko na nafasi ya vijana wetu kufanya kazi, yenye iko na wananchi wetu hawalali njaa, yenye tunaweza kulipia gharama ya matibabu wananchi wote. Hiyo ndio Kenya ambayo tutajivunia sisi wote. And that is the Kenya that is possible. Nyinyi mnanielewa? Sijui kama mko na imani kama mimi. Mko na imani kama mimi ya kwamba tunaweza kupeleka hii nchi yetu isonge mbele? Mimi niwaulize marafiki, kama wengine walifanya, nani anasema hatuwezi sisi? Tunaweza ama hatuwezi? Sikizeni. Nchi kama Korea na wale wengine walikuwa na sisi, wamesonga mbele, sisi tumewacha nyuma. Hata nchi ingine kama